Dozen Selection.
Sina msanii namba moja Tanzania. Wanabadilika kulingana na effort kila siku, ndio maana watu wanaotrend tofauti. Na kutrend pia haimaanishi kwamba ndio msanii bora by the way. Unaweza ukatrend kwa ujinga, unaweza ukawa mpuuzi kweli ukatrend, na kuna ambao watrend kabisa ni bora kweli kweli yani. Wanapiga hela vibaya mno, kama kupiga kama hela nayo pia ni kigezo cha mtu kuwa bora. Tuzo hazina shida. Unajua tuzo zinakuwa kulingana linavyokuwa ujue. Sasa kama soko likiwa halijasimama vizuri, usitegemee tuzo ndo ziwe bora kuliko soko lenyewe. Tuzo mara nyingi zina represent exactly hali halisi iliyopo. Na hata utaona umaarufu wake unaenda vipi kulingana na jinsi watu wanavyozidi kufanya. Sasa hivi mtu anaweza kawa maarufu ndani ya sekunde 2 tu. Akatokea mtu akafika hapa, amebanwa na mafua, akapiga chafya watu wakaipenda chafya yake. He? Kesho ni maarufu. Wanamuita mwachafya. Mnamwambia nini? Sasa hivi watu kuwa maarufu wanakuwa maarufu kirahisi sana. Kwa hiyo yani factor ya soko kuwa na watu tu maarufu haimaanishi kitu chochote. So kupanda na kushuka, that's exciting. And that's the most exciting part ya kwenye kila kitu. Mfano mapigo ya moyo yanavyoenda juu chini juu chini juu chini, ndo mfano mzuri sana wa jinsi ya kuishi kwenye maisha. Yaani ukiwa unaishi tu hauna, hata watu wanaofanya trading wanafanya nini wanajua lazima kuwa kuna hiyo graph inafanya hivi ili uweze kujistabilize, uweze kwenda juu. Kipimo kihalisi ni wakati umeshuka unataka kupanda tena. Hicho ndio kipimo halisi, sio wakati umepanda ndio tuseme kwamba umeweza. Unataka tuone wewe umeshushwa, na watu watakushusha, piga au garagaza, hata kama wao ndio walikupandisha. Yaani hulka ya binadamu ni kwamba wao wanakuweka juu, alafu ukifika juu hawakutaki, wanamtaka mtu mwingine wampandishe pale. Hata kama wamekuchagua kama nani, piga au garagaza kwenye sehemu yoyote, kwenye biashara, kwenye uongozi, kwenye nini, watakuweka juu. Ukishafanikiwa pale sasa wanakuona kama huyu sasa hainogi, kwa sababu watu wenyewe nao wanataka waone changamoto. Sasa tayari sasa hivi unaingiza tu kila siku hela, sio kila siku unafanya mambo mazuri. Wanataka waone jinsi gani umeteseka kidogo. Ndio maana habari mbaya zinafanya kazi vizuri sana. Ndio maana ukiangalia kwenye sasa hivi, ukiamua kuingia hata sehemu yoyote sasa hivi utaona habari mbaya ndio zinazouza kuliko habari nzuri, kwa sababu habari mbaya ni zile za watu gani wanashushwa, watu gani wanafanya nini. Mtu akisikia sasa hivi Idris amechukua tuzo haimfaidishi kama akisikia Idris amekutwa na mke wa mtu tu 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 sumu. Haizi, anaona hiyo ndio nzuri zaidi kuliko hata ile ya kumkuta mtu ameshinda amefanya nini. So habari mbaya zinauza, which means changamoto zinanoga, which means inabidi uwe kila siku unacheza katika mfumo huo huo. Mambo mabaya yana trend dunia nzima, na ni sababu mambo mabaya yanawafanya watu wajisikie vizuri kuhusu maisha yao, kwa sababu maisha ni kutaabika, maisha ni kuteseka. Sasa ukijikuta wewe mwenyewe unateseka alafu unashangaa tu watu kama wanaishi vizuri tu, uelewi. Ukisikia habari mbaya unaona babake Idris amepigwa. Kumbe bora mimi. Yaani kuna hiyo yani hali watu wanaifurahia sana, yani kwamba mtu akishapata jambo baya, kwa sababu wao wanahisi ndio itawafanya wajisikie vizuri kuhusu maisha yao. Na ndio maana labda habari mbaya zina trend sana duniani kuliko kitu chochote.